Makozitala babositele. Oh, shatala mama yazile. Shikatala mama hano. We bless your name, Jesus. Oh, thank you, King of Glory. Thank you for your glory. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy and love. We cannot do, Lord, anything without you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. We give you glory. We surrender to you, Lord. I surrender, Lord, to you. Everything I give to you. Oh, I surrender, say, I surrender, Lord,
To you.
Jesus, everything,
Everything.
Oh, I
I give to
give him everything. I surrender my mind. I surrender, Lord, Oh, every stronghold, Lord, everything I surrender Lord, I surrender.
to you. I give to you, I surrender,
Lord, Oh, everything,
to you. Everything I give to you.
Jesus, this morning I surrender, I surrender, Lord, Oh, everything, everything, Lord, I give to you.
to you. Everything To you.
I surrender,
I surrender,
I surrender, I surrender, Lord.
To you.
Oh, everything, Lord, every pain, every pain, Lord. Oh, Lord, I surrender, I surrender, Lord, Oh, everything,
to you. Everything
I give, oh, Yeah, withholding nothing,
to you. Withholding nothing.
Oh, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Oh, withholding nothing, Oh, withholding nothing,
Withholding nothing. Withholding nothing.
Withholding nothing,
Withholding nothing.
Oh, withholding nothing,
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Oh, I surrender,
I surrender all to you.
Oh, everything,
Everything I give to you.
Jesus, I surrender,
I surrender all to you.
Everything,
Everything
I give Withholding nothing,
to you. Withholding nothing.
Withholding nothing,
Withholding nothing.
Withholding nothing,
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Hallelujah. You can raise your hands to heaven. Raising your hands to heaven is a sign of surrender to God.
Kuinua mikono yako juu mbinguni ni ishara ya kujiachilia kwake Bwana.
We surrender ourselves to God.
Tunajiachia kwake Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray. Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo,
we are in your presence today.
tuko katika uwepo wako.
You see it worthy for us to be in your house today.
Umeona Bwana inastahili tuweze kuwa katika uwepo wako siku ya leo.
Bible says that this is the day that the Lord you have made.
And our heart rejoices in this day.
Mioyo yetu Bwana inafurahia ndani ya siku ya leo.
Thank you because of every one of us.
Asante ni kwa ajili ya kila mmoja wetu,
Even before the foundation of the world, you ordained this day for us.
hata kabla ya kuwepo wako ya siku ya leo Bwana umetupangia.
Speak to our hearts today.
Nena na mioyo yetu siku ya leo,
Shift us to another level.
tuinue Bwana katika kiwango kile kingine.
Increase our strength.
Ongeza hata na nguvu zetu Bwana, ukatutie moyo kwa jina la Yesu Kristo.
Encourage us in the name of Jesus. Father, we thank you because you are in our midst.
Asante Mungu wetu kwa sababu uko katika uwepo wetu,
Where two or three are gathered in your name,
mahali ambapo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina lako.
this is an assurance that you are in their midst.
Hii ni hakikisho ya kwamba uko katikati yao.
And today we can experience your presence,
Na siku ya leo Bwana tunaweza tukauhisi uwepo wako,
that you are here together with us.
ya kwamba uko pamoja nasi siku ya leo.
Prepare our heart as we receive the word of God today.
Andaa mioyo yetu kadri tunapolipokea neno lako siku ya leo.
It is the food for our souls.
Ni chakula kwa ajili ya nafsi zetu,
It's the food of the inner man.
ni chakula kwa yule mtu wa ndani.
Let the inner man be strong
Wacha yule mtu wa ndani akapata kutiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. This is the year to see Jesus.
Huu ndio mwaka wa kumuona Yesu, na tutaenda kumuona Yesu
And we are going to see Jesus even before the end of this year.
na hata kabla ya mwisho ya mwaka huu.
Thank you because of what you have done in our lives.
Asante kwa kile ambacho Bwana umefanya katika maisha yetu.
Many miracles you have performed in our lives,
Ishara nyingi na miujiza umetenda katika maisha yetu, katika familia zetu, na Bwana tumeshuhudia matendo yako e Bwana.
in our families. And you have testified the works of the Lord. Bible says that your hand is not short,
Ya maandiko yanasema kwamba mkono wako sio mfupi, ya kwamba usiweze ukaokoa.
that it cannot save. Oh, you are able.
Yes Bwana unaweza.
With man it is impossible, but with God all things are possible.
Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwako Mungu yote yanawezekana, na mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mungu.
And all things work for good to them that love God. Father, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru na tunalibariki jina lako kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name, we do pray and believe.
Tumeomba na hata tukaamini.
Amen. We say amen again.
Amen. Amen. Mara nyingine tena
We can give God a sacrifice of praise,
tunaweza tukampatia Bwana dhabihu ya sifa kwa sababu yeye anastahili,
for he is worthy. And beside him, there is no other God like him.
na kando yake hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye.
We give glory to God.
Tunampa Bwana utukufu.
Amen.
Amen.
I would like to take this privilege
Napenda kuchukua nafasi hii
to thank you all
kuwashukuru nyinyi wote
for today being in the house of the Lord.
kwa siku ya leo kuwa katika nyumba yake Bwana.
May the Lord bless you.
Na Bwana awabariki.
May the Lord bless praise and worship
Bwana awabariki kikundi cha sifa na maabudu tunapochukua viketi vyetu katika uwepo wake Mungu.
as we take our seats in God's presence today. Amen.
Amen.
I love you with the love of Christ.
Anawapenda na upendo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And so today I would like us to share together the Word of God
Na basi siku ya leo ningependa tukashiriki pamoja nasi neno la Mungu kwa madakika tu machache,
for just a few minutes. And I believe that you are going to be blessed.
na naamini ya kwamba mtaenda kubarikiwa.
Amen. In the book of John, chapter 11,
Amen. Katika maandiko kitabu cha Yohana mlango wa 11,
we are going to read from verse 1 up to 10.
tutaenda kusoma maandiko kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10,
Then we are going to jump to verse 25 and 26.
na tutaruka ule mstari wa 26 na 25 na 26,
Jump again to verse 40 to 44.
na pia tutasonga mbele mstari wa 40 mpaka 44.
May the Lord minister unto our hearts today.
Na wacha Bwana akahudumie mioyo yetu siku ya leo.
Amen. The Bible says that now a certain man was sick,
Biblia inasema, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mgonjwa,
Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha.
Lazaro wa Bethania na dadaye Mary na Martha.
It was that Mary was anointed. It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick.
Alikuwa ni Mary yule aliyempaka Yesu manukato kwa nywele zake, ambaye ndugu yake Lazaro alikuwa mgonjwa.
Therefore, the sister sent to him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick. It was a prayer.
Na basi ikawa ni ujumbe dada zake walituma kwake Yesu akisema, Bwana, tazama unayempenda ni mgonjwa.
When Jesus heard that, he said,
Wakati Yesu aliposikia hayo akasema,
this sickness is not unto death,
ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti,
but for the glory of God,
lakini kwa utukufu wake Mungu,
that the Son of God may be glorified through it.
ya kwamba mwana wake Mungu akapate kutukuzwa kupitia hili.
Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Basi Yesu aliwapenda Martha na dadaye na hata Lazaro.
So when he heard that he was sick, he stayed 2 more days in the place where he was.
Na baada ya kusikia kwamba alikuwa mgonjwa, alikawia siku mbili zaidi mahali ambapo alikuwemo.
Then after this, he said to the disciples,
Na baada ya hili akawaambia wanafunzi wake,
let us go to Judea again.
basi wacheni tupande Yudea mara nyingine.
The disciples said to him, Rabbi, it means a teacher,
Wanafunzi wakasema, Rabi, ambaye inamaanisha mwalimu,
lately the Jews sought to stone you, and are you going there again?
hivi majuzi hawa Wayahudi walitaka kukupiga mawe. Je, wataka kurudi mahali pale tena?
Jesus answered,
Yesu akajibu,
are there not 12 hours in the day?
je, hakuna masaa 12 katika siku?
If anyone walks in the day, he does not stumble because he sees the light of this world.
Ikiwa kuna mmoja anayetembea katika mchana, basi yeye hajikwai kwa sababu anatembea katika ile nuru ambayo ni ya mchana.
But if one walks in the night,
Lakini kukiwepo na yule anayetembea katika giza,
he stumbles because the light is not in him.
yeye hujikwaa kwa sababu ile nuru haimo pamoja naye.
You can jump to verse 25 and verse 26.
Tunaweza tukasonga mstari wa 25 na 26.
Jesus said to her,
Na Yesu akasema kwake,
I am the resurrection and the life.
mimi ni ule ufufuo na uzima.
He who believes in me, though he may die, he shall live.
Yeyote anayeniamini mimi, japokuwa atakufa, yeye ataishi.
Hallelujah.
Amen.
And whoever lives and believes in me
Na yeyote anayeishi na kuamini ndani yangu, yeye hatawahi kufa.
shall never die. Do you believe this?
Je, waamini hili?
I'm asking you again. Do you believe this?
Je, muamini hili?
Verse 40 and 44.
Basi tunasonga pale mstari wa 40 kuelekea 44.
Jesus said to her,
Yesu akasema mara nyingine kwake,
did I not say to you that if you would believe, you would see the glory of God?
je, si kusema kwako wewe ya kwamba ukiamini utauona utukufu wake Mungu?
Then they took away the stone from the place where the dead man was laying, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me.
Basi wakaliondoa lile jiwe walilokuwa wamefunika kwa yule mtu aliyekufa, na Yesu akayainua macho yake akasema, Bwana, ninakushukuru kwa sababu huwa unanisikia,
And I know that you always hear me.
na najua kila wakati huwa unanisikia,
But because of the people who are standing by, I said this,
lakini kwa sababu ya wale wanaosimama pamoja nami nasema hili,
that they may believe that you sent me.
ya kwamba wakaamini ya kwamba ulinituma.
Hallelujah.
Amen.
Now when he had said these things,
Na baada ya kusema mambo haya,
he cried with a loud voice,
basi akapaza sauti kubwa, Lazaro, basi toka nje.
Lazarus, come forth. Hallelujah.
Amen.
And he who had died came out bound hand and foot with grave clothes.
Na yule ambaye alikuwa amekufa akatoka nje akiwa amefungwa mikono na miguu kwa nguo ambayo ni sanda,
And his face was wrapped with a cloth.
na pia uso wake ulikuwa umefungwa na vitambaa.
And Jesus said to them, Loose him
Na Yesu akawaambia, muachieni yeye, mfungueni yeye na mumwachie akaende.
and let him go. Hallelujah.
Amen.
May the Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
You can go back to that book of John chapter 11 verse 1.
Tunaweza tukarudi pale tulipoanzia mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our God is good and our God is faithful.
Mungu wetu ni mwema na pia Mungu wetu ni mwaminifu.
And he loves us and his love is endless love.
Na anatupenda na upendo wake hauna kikomo.
Love. And coming into the house of the Lord and being seated in his presence,
Na kuja katika uwepo wake Mungu na kukaa katika uwepo wake, kwangu
to me, it is to me and I believe to you, it is a miracle.
mimi na kwenu naamini ni muujiza.
Because this is a precious time for you to hear the word of God.
Kwa sababu huu ni wakati wa dhamana sana kwako wewe kulisikia neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so, as we have read the Bible,
Na kama vile tumesoma maandiko
that there was a certain man who was sick.
ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa,
And the name of this man was Lazarus of Bethany,
na huyu alikuwa ni Lazaro wa Bethania,
the town of Mary and her sister Martha.
mji ambao ulikuwa ni wa Maria na dada yake ambaye ni Martha.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bethany
Pale Bethania
was in the northern slope of the Mount Olives.
ulikuwa ni upande wa kaskazini wa mlima ambao ni wa Olive, wa Sinai.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mount Olives.
Mlima Sinai,
And Mount Olives. Yeah, Mlima wa Mzaituni.
mlima wa Mizeituni.
Praise the name of the Lord.
Okay.
And many a times, Jesus would go into that mountain
Na wakati mwingi na kila mara Yesu alikuwa anaenda katika huo mlima wa Mizeituni
to have the night of prayer.
akiwa na usiku wa maombi.
And in the morning, Jesus would come down from that mountain.
Na kila wakati asubuhi Yesu angerudi kutoka pale juu mlimani.
And so the Bible says that Bethany being on the northern slope of that mountain, Mount of Olives,
Na basi Biblia inasema, na basi Bethani ikiwa ni mahali pale kaskazini kwa mlima huu ambao ni mlima Mzeituni,
then there was a man who was sick,
na kulikuwa na mtu ambaye ni mgonjwa,
and his name was Lazarus of Bethany.
na jina lake lilikuwa ni Lazaro wa Bethania.
And so the Bible says
Na basi Biblia inasema
that it was that Mary who anointed the Lord with the fragrance oil
alikuwa ni yule Mary aliyempaka manukato Yesu
and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick.
na akampangusa Yesu na nywele zake, ambaye ndiye nduguye Lazaro aliyekuwa mgonjwa.
So Martha and Mary, they were sisters.
Kwa hivyo Martha na Mary walikuwa ni madada.
And so Lazarus was a brother.
Basi huyu Lazaro alikuwa ni ndugu yao.
But the Bible does not speak about their parents.
Lakini Biblia haineni kuhusu wazazi wao.
It does not reveal their lives, whether they were married or not.
Hii haionyeshi maisha yao kwa sababu haielezi kama walikuwa wameoa ama bado.
But the Bible speaks that Martha and Mary, and they were sisters.
Lakini Biblia inasema Martha na Maria walikuwa ni mtu na dada,
And Lazarus was a brother.
na yule Lazaro alikuwa ni ndugu yao.
And so we can see that a brother is sick.
Na basi tunaona huyu ndugu ndiye mgonjwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This Mary was the Mary who once carried a fragrant oil,
Huyu Maria ni yule ambaye alikuwa amebeba yale manukato katika chupa.
carried alabaster jar or box
Alikuwa amebeba yale mafuta ya manukato katika ile chupa ya arabasta
with the precious oil.
ambayo ilikuwa na mafuta ambayo ni ya dhamani,
And she anointed the feet of Jesus
na kawa wa kumpaka miguu yake Yesu hayo mafuta,
and wiped the feet of Jesus with her hair.
na akapangusa miguu ya Yesu na nywele zake.
And this Mary was the Mary who loved to sit under the feet of Jesus.
Na huyu Maria alikuwa ni yule ambaye alikuwa anapendezwa kila mara kukaa katika miguu yake Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the feet of Jesus is where we receive the source of our strength.
Miguuni pake Yesu, pale miguuni pa Yesu ndipo tunapata kile chanzo cha nguvu zetu.
At the feet of Jesus is where we receive forgiveness.
Miguuni pake Yesu ni mahali ambapo tunapata msamaha.
At the feet of Jesus is where we receive the grace of God.
Miguuni pake Yesu ni mahali ambapo tunapata neema yake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so Mary, she loved to sit under the feet of Jesus,
Na basi Maria alipenda kukaa chini ya miguu yake Yesu,
massaging the feet of Jesus with the oil.
akiwa anaiguza ile miguu yake Yesu kwa kuipaka mafuta.
And after that, wiping the feet of Jesus with her long hair.
Na baada ya hiyo kupangusa hiyo miguu na ile nywele ambayo yake ilikuwa refu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I remember the disciples, they complained.
Na nakumbuka wale ambao ni wanafunzi wake wakilalamika,
Judas Iscariot complained.
yule Yudasi akiwa na malalamiko,
Why wipe the feet of Jesus with the expensive oil?
kwa nini basi kuipangusa hiyo miguu ya Yesu na hayo manukato mazuri yenye dhamani?
This oil would have been sold and helped the poor.
Basi haya mafuta yangeuzwa na kusaidia wale ambao ni maskini.
This oil would have been sold for 300 denarii and helped the poor.
Basi haya mafuta yangeuzwa kwa dinari 30 na kusaidia maskini.
But Judas Iscariot said it this because he was a thief.
Yeye aliyanena haya Yudasi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mwizi.
He wanted to benefit from this expensive oil, ointment.
Alikuwa anapenda kupata faida kutokana na haya mafuta ya bei ghali.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we can see Mary loved to sit under the feet of Jesus.
Kwa hivyo tunamwona Mary akiwa anapenda kukaa katika miguu yake Yesu.
And so today, as we receive this word,
Na basi siku ya leo tunapolipokea hili neno,
oh, we are going to continue sitting under the feet of Jesus because Jesus is our source.
basi tutaendelea kukaa miguuni pake Yesu, maana Yesu ndiyo chanzo cha maisha yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so, because of the sickness of their brother,
Na kwa sababu ya ule ugonjwa ambao ni wa ndugu yao,
and the Bible says that they sent a message to Jesus.
na Biblia inasema ya kwamba walituma ujumbe kwake Yesu,
And they said, the one whom you love, Lazarus, is sick.
na wakasema ya kwamba yule unayempenda ambaye ni Lazaro ni mgonjwa.
It was a prayer to Jesus.
Lilikuwa ni ombi kwake Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says that even after hearing about sickness,
Na Biblia inasema na hata baada ya kusikia hayo ya kwamba Lazaro ni mgonjwa,
Jesus delayed.
Yesu akakawia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so sometimes
Na kwa hiyo mara nyingi
we pray to God,
huwa tunamuomba Bwana,
and sometimes our prayer
na kwa mara nyingi maombi yetu huwa inakawia,
is delayed. And sometimes we begin to complain.
na kwa wakati mwingine tunaanza pia kulalamika,
And we begin asking ourselves, did God hear our prayers?
na basi tunaanza kujiuliza wenyewe, je, Mungu aliyasikia maombi yetu?
And so there are prayers that will delay for God to glorify himself.
Na kuna maombi ambayo yatachelewa ama yatakawia ili Bwana akaonyeshe utukufu wake.
So there are prayers that you are going to pray and they are going to delay.
Kwa hivyo kuna maombi ambayo utayaomba naye akakawia,
And God waiting for a season for himself to glorify himself.
na Mungu akingojea yale majira ambayo yeye atayajibu na ili akapate kutukuzwa.
And after receiving the message,
Na baada ya kupokea ujumbe,
Jesus replied and he said
Yesu alijibu akasema
that the sickness was meant meant for death,
Huu ugonjwa haukumaanisha ama haukuja ili wakuweza kumwangamiza,
but for the glory of God,
lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
so that the Son of God or of man may be glorified.
na ili mwana wa Adamu akapate kuwa kutukuzwa.
So sometimes we become offended
Na kwa hivyo mara nyingi huwa tunakuwa wa kukwazwa
and begin to complain to God
na tunaanza kulalamika mbele zake Mungu
when prayers are not answered.
wakati maombi yetu hayajajibiwa.
And so their prayers, when you pray, will be answered immediately.
Na kuna maombi ambayo unaweza ukaomba yakawa kujibiwa mara hiyo hiyo,
And their prayers, when you pray, God will say no.
na kuna maombi ambayo unaweza ukaomba Mungu akasema hapana,
Other prayers you are going to pray and God will say, wait.
na kuna maombi ambayo unaweza ukaomba na Mungu akasema subiri,
And other prayers you are going to pray and God says to you, trust me, I am with you.
na kuna maombi ambayo unaweza ukaomba na Mungu akakwambia ya kwamba nitumainie mimi maana niko pamoja na wewe.
In the book of Luke chapter 17 and verses 12,
Katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 12,
that Jesus entered into a certain village.
Yesu akaingia katika mji fulani.
And when he entered into that village, he met him 10 lepers who were stood afar off.
Na basi alipoingia katika ule mji alikutana na wenye ukoma 10 ambao walikuwa kwa umbali kiasi.
These are 10 lepers
Hawa walikuwa ni watu 10 wenye ukoma
who were excommunicated from the society.
ambao walikuwa wametengwa na jamii, walikuwa wametengwa na watu wa jamii zao.
They were outcast. But the Bible says that Jesus entered into a certain village
Lakini Biblia inasema Yesu akaingia katika mji fulani
and encountered these 10 men.
na akakutana na hao ambao walikuwa ni watu wa ukoma, na wakakaa umbali kiasi na yeye.
And they stood afar off. But when they saw Jesus, they recognized him.
Lakini walipomwona Yesu wakawa kumtambua.
And the Bible says that they lifted their voices.
Na Biblia inasema wakapaza sauti zao
And they said, Jesus, Master,
na wakasema, Yesu Bwana,
have mercy on us.
turehemu sisi.
Jesus, Master, have mercy on us.
Yesu Bwana, tuonee huruma sisi.
This was a prayer before God.
Hili lilikuwa ni ombi mbele zake Mungu.
And Jesus heard their prayer.
Na basi Yesu akawa kusikia ombi lao.
And the Bible says that the ear of God is not deaf,
Na Biblia inasema ya kwamba sikio la Mungu si nzito ama kiziwi, ya kwamba asiweze kusikia.
that he cannot hear. So when they raised their voices,
Kwa hivyo wakati walipopaza sauti zao,
Jesus must have mercy on us.
Yesu Bwana turehemu,
Jesus heard immediately their prayers.
Yesu kwa mara akasikia hilo ombi lao na akawaambia hao,
And he said to them, go and shew yourself to the priest.
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Hallelujah. He did not lay hands to them.
Haleluya. Yeye hakuwawekea mikono,
He did not call them and pray together with them.
hakuwaita na ili akafanye ombi pamoja na hao.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
But he told them that go and shew yourself to the priest.
Lakini aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani,
Meaning follow the law of Moses.
kumaanisha ya kwamba ifuateni ile sheria ambayo ni ya Musa, kwa sababu makuhani walikuwa ni watu
Because the priest were the people who proved that somebody is clean from lepers.
walikuwa kuhakikisha ya kwamba mtu amefanyika msafi kutokana na ukoma.
And the priests were the people
Na wale makuhani walikuwa ni watu
who gave them permission to go
waliwapa ruhusa ya kuenenda
and join their families, their people.
na kuungana na watu wao ambao ni familia zao.
And so Jesus told them, go and show yourself to the priest.
Na basi Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe mbele ya makuhani.
And the Bible says that when they were going toward to the priest,
Na maandiko yanasema walipokuwa kuwaendea makuhani, wao walitakasika, wao waliponywa.
they were cleansed. They were healed. But only one who recognized that his healing
Lakini mmoja ambaye alitambua ya kwamba amekwisha kupona, ule uponyaji umetoka kwake Yesu, basi akawa wa kumrudia Yesu na kupeana shukurani zake Kwa Bwana.
came from Jesus. And he went back and gave thanks to the Lord. So their prayers, when we pray, they are being answered immediately.
Kwa hivyo kuna maombi wakati tunapoomba huwa yanajibiwa wakati huo huo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Mark chapter 10 verse 47,
Basi maandiko katika Mathayo 10 na mstari 47.
here we see a blind man
Hapa tunamuona mtu ambaye ni kipofu
who cried again to Jesus
ambaye pia alimlilia Yesu
and said, "Jesus, have mercy on us, on me."
akisema ya kwamba e Yesu ni rehemu,
And Jesus healed them.
na huyo Yesu akamponya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So their prayers, when we pray,
Kwa hivyo kuna maombi wakati tunapoomba,
God hears the prayers and do it according to our will.
basi Mungu anayasikia maombi na anayafanya kulingana na mapenzi yetu.
There are prayers that we are going to pray and God will say no.
Kuna maombi tutaomba Mungu akasema hapana.
When Jesus received the message
Wakati Yesu alipata ujumbe
that the one whom you love is sick,
ya kwamba unayempenda ni mgonjwa, yeye alikawia kidogo.
he delayed. So there are prayers that are going to be delayed.
Kwa hivyo kuna maombi ambayo yatakuwa ya kukawia kiasi,
And God is looking at your patience,
na Mungu anaangalia ile ambayo ni subira yako,
whether you are going to wait upon him
ikiwa wewe utaenda kumngojea Bwana
until the accepted time of your miracle.
mpaka ule wakati ambao umekubalika wa muujiza wako.
There are other prayers that you pray and God says, wait.
Na kuna maombi ambayo utaomba na Mungu akasema subiri.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God has closed the womb of Anna.
Basi Mungu amefunga lile tumbo ambalo ni la Ana.
And the Bible that does not say the years that Anna waited for a child.
Na maandiko hayaneni kuhusu miaka ambayo Ana alisubiri mtoto.
So all that time was a time of waiting.
Kwa hivyo huo muda wote ulikuwa ni muda ambao Ana alikuwa anasubiri.
There are prayers that you pray and God will tell you, wait.
Kuna maombi utaomba na Mungu akwambie subiri.
Anna went into the house of God, Shiloh,
Na basi Ana alikuwa ameenda katika nyumba yake Bwana pale Shilo kwa miaka ambayo ni mingi zaidi,
for many years. But because of waiting upon the Lord,
lakini kwa sababu ya yeye kumgoja Bwana, wakati ambao uliokubalika ukawa wa kuwadia.
the accepted time came. And God blessed Anna with a child.
Na basi Mungu akambariki Ana na mwana, na mwana ambaye jina lake ni Samueli.
With a child, Samuel. And after that, the womb was opened.
Na baada ya hiyo basi lile tumbo lake likawa la kufunguliwa.
And as I read the Bible,
Na kama alivyosoma Biblia,
she was blessed with other children,
alibarikiwa bado na watoto wengine, wale ambao ni vijana wengine watatu na wasichana ambao ni wawili.
other three sons and two daughters. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So there is time of waiting.
Kwa hivyo kuna wakati ambao ni wa kusubiri.
So when God tells you wait,
Wakati Mungu anakuambia subiri, inahitajika ukawe na subira
you need to be patient and wait for the appointed time of God
na kungojea wakati ambao umekubalika na Mungu,
that your prayers are going to be answered.
ya kwamba maombi yako yataenda kujibiwa.
And I hear amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are prayer that you are going to pray and God tells you, trust me.
Kuna maombi utaomba na Mungu akwambie nitumainie mimi.
Yes, you have prayed.
Ndiyo umeomba, ndiyo umefunga, lakini nimesikia maombi yako yamenifikia, nimesikia maombi yako, lakini nitumainie mimi, na kwa wakati ambao umekubalika
Yes, you have fasted. I have heard your prayer have reached. I have heard your prayers. But trust me that at the appointed time, I'm going to fulfill what you prayed.
nitaenda kutimiza yale yote ambayo uliyaomba.
Abraham, together with Sarai,
Ibrahimu pamoja na Sarai
they had no child.
walikuwa hawana mtoto.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And God told Abraham, trust me.
Na basi Mungu akamwambia Abrahamu, nitumainie mimi.
Amen.
Amen.
Because you are going to become a father of many nations.
Kwa sababu utaenda kufanyika baba wa mataifa mengi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Look at the stars.
Angalia zile nyota za mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm going to bless you.
Nitaenda kukubariki.
And so Abraham and Sarai,
Na basi Abrahamu na Sarai
they went into a season of trusting God.
Wakaenenda katika majira ya kumtumainia Bwana.
And in her 90s, Sarah in her 90s,
Na Sara katika miaka yake ya 90,
and Abraham in his 100 years,
na yule ambaye ni Abraham katika miaka ya 100,
God remembered them
basi Mungu akawakumbuka,
and gave them a child, Isaac.
wakapeana kwao mwana anayeitwa Isaka.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So there is time of trusting God.
Kwa hivyo kuna wakati ambao ni kumtumainia Bwana.
It does not matter the years.
Haijalishi miaka,
It is time for waiting up, of trusting God, walking together with God
ni wakati wa kumtumainia Bwana ukiwa unatembea naye
until the day that is accepted comes.
mpaka ile siku ambayo imekubalika inapofikia,
And God will perform a miracle.
na Mungu atatenda ule ambao ni muujiza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus, after hearing about the sickness of his friend Lazarus,
Na basi Yesu alipokuwa amesikia habari za ugonjwa za rafiki ambaye ni Lazaro, Yesu akawa kukawia.
Jesus delayed going to Bethany for 4 days
Alikawia kwa muda wa siku 4.
so that Lazarus will die,
Na ili ya kwamba Lazaro akafa,
allowing Jesus to perform a great miracle of resurrection
akimruhusu Yesu kufanya muujiza mkuu ambao ni wa ufufuo,
that could clearly show the glory of God and build the disciples' faith.
na ili ukaonyeshe ule utukufu wa Mungu na kujenga imani ya wale ambao ni wanafunzi wake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus delayed for 4 days
Yesu alikawia muda wa siku 4
until Lazarus was dead.
mpaka Lazaro akawa wa kuaga.
His body decomposed.
Na ule mwili wake ukawa wa kuoza, ulikuwa unanuka.
It was stinking. But Jesus, he did that so that he may build the faith of his followers,
Lakini Yesu alifanya haya na ili akajenge imani ya wale walikuwa ni wafuasi wake,
so that he may lift the faith of the disciples.
na ili akapate kuinua imani ambayo ni ya wanafunzi wake.
Another thing, he wanted to prove
Jambo lingine, alitaka kuthibitisha
to people that he is the resurrection and he is the life,
ya kwamba yeye ndiye ule uzima na ule ufufuo,
and that the death has no power of a Jesus.
na ya kwamba kifo na mauti hakina uweza na nguvu juu yake Yesu Kristo.
He wanted to prove that he is over death,
Alikuwa anataka kuthibitisha ya kwamba ameshinda kifo.
whether the body is decomposing or stinking.
Haijalishi ya kwamba mwili umeoza na unanuka,
He wanted to prove that he is the resurrection.
alitaka kuthibitisha ya kwamba yeye ndiye ule ufufuo.
And that is why, believer, you should not be afraid
Na ndiposa wewe muumini haupaswi kuwa na woga ya kifo,
of death, because death has no power over us.
kwa sababu kifo hakina nguvu juu yetu.
Jesus conquered, overcame death on the cross.
Na Yesu alipata kushinda kifo na mauti pale msalabani.
He conquered death in the grave.
Alishinda kifo pale kaburini.
And so death has no power over us.
Na kwa hivyo kifo hakina nguvu juu ya miili yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so by believing in Jesus,
Na basi kwa kuamini kwake Yesu Kristo, sisi huwa hatufi,
we do not die, but we sleep, we rest.
lakini sisi tunalala, tunapumzika.
Others are dying in sins.
Wengine wanakufa kwa dhambi,
But we who believes in Christ Jesus,
lakini sisi ambao tunaomwamini Kristo Yesu,
we dies not.
sisi huwa hatukufi.
Death, where is your sting?
Kifo ama mauti yako wapi ule uchungu wako?
Jesus have conquered death.
Yesu ameshinda kifo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is the resurrection and he is the life.
Yeye ndiyo ule ufufuo na uzima.
We have life in abundance.
Tuko na maisha ama tunao uzima tele,
Life that goes beyond the grave.
maisha ambayo yamezidi kifo na mauti.
Even if we come out of this body,
Na hata tunapotoka katika mili hii yetu,
we have an assurance that we are going to live.
sisi tunao hakikisho ya kwamba tutaenda kuishi.
And because he lives within us,
Na kwa sababu yuaishi ndani yetu, tutaenda kuishi milele Na milele.
we are going to live forever and ever. Amen.
Amina.
We do not die, but we sleep.
Sisi huwa hatufi, sisi huwa tunalala, sisi tunapumzika,
We rest because life is a continuity.
Kwa sababu maisha ni ya kuendelea.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have hope beyond the grave
Sisi tunayo matumaini zaidi ya kaburi,
that we are going to live again.
ya kwamba tutaenda kuishi mara tena.
We are going to be glorified again
Sisi tutaenda kupewa utukufu mara tena,
because Jesus is the resurrection and he is the life.
kwa sababu Yesu ndiye ule ufufuo na pia uzima.
This is an encouraging sermon.
Basi hii ni ujumbe ambao ni wa kututia moyo.
You should not fear those who killed this body.
Basi usiwaogope walio na nguvu ya kuua huu mwili,
And after that, they have nothing they can do to the soul.
na baada ya hayo hawana chochote wanaoweza kufanya na moyo wako.
But you need to fear him who can kill this body together with the soul and cast them into hell.
Basi unapaswa kumwogopa yule aliye na uwezo wa kuua mwili na moyo wako na kuutupa pale jehanamu.
That is the only one whom you need to fear.
Huyo ndio pekee inapaswa ukapate kumwogopa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So be encouraged.
Kwa hivyo upate kutiwa moyo
And know that death is not your portion.
na ukijua ya kwamba kifo ama mauti siyo sehemu yako.
Hell is not your portion.
Jehanamu siyo sehemu yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus has given us life and life in abundance.
Yesu ametupatia ule uzima na uzima tele.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
This is a good sermon.
Hii ni habari njema.
And I hear amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus delayed,
Na kwa hiyo Yesu akawa kukawia,
making sure that the Lazarus body has decomposed,
akitaka kuhakikisha ya kwamba ule mwili ambao ni wa Lazaro umeoza,
so that the skeptic may believe that surely he is the resurrection.
na ili watu wakapate kuamini kwa uhakika yeye ndiyo ule uvuvio, ufufuo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why did Jesus go to Lazarus?
Kwa nini Yesu alimwendea Lazaro?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That he may wake him up.
Na ili ya kwamba akapate kumwamsha,
Because he is the resurrection and he is the life.
kwa sababu yeye ndiye ule ufufuo na uzima.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why did Jesus go to Lazarus' home?
Kwa nini Yesu alienda katika nyumba ya Lazaro?
So that he may raise him from the dead.
Na ili akapate kumfufua kutoka kwa wafu.
So that they may believe.
Na ili ya kwamba wakapate kuamini.
So that we may believe.
Na ili ya kwamba wakapate kuamini.
As we read this word.
Hata na sisi tukaamini vile tunavyolisoma hili neno.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is the resurrection.
Yesu ndiye huo ufufuo.
And he is the life.
Na yeye ni uzima.
This is an assurance that we have.
Hili ndilo hakikisho tulilo nalo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I know in this life
Ninajua katika haya maisha
we go through hardships.
najua ya kwamba tunapitia changamoto nyingi.
Sometimes we feel as if God is not with us
Mara nyingi tunahisi ya kwamba Mungu hayupo pamoja nasi
because of what we are going through.
kutokana na kile ambacho tunachokipitia.
Maybe we have prayed for a long time.
Na si ajabu tumeomba kwa muda mrefu.
Sometimes we doubt God.
Mara nyingine tunaona shaka kwake Mungu.
Sometimes we begin to complain.
Mara nyingine tunaanza hata kulalamika.
Sometimes we ask ourselves,
Mara nyingine tunajiuliza sisi wenyewe,
is God real?
Je, Mungu kweli yupo?
Is he alive?
Yeye kweli anaishi?
I have come to encourage you
Nimekuja kukutia moyo mchana wa leo la kwamba kila ombi
that every prayer that you have prayed before God,
ambalo umewahi kuomba mbele zake Mungu,
God has already heard your prayer.
Mungu tayari amekwisha kulisikia ombi lako.
Maybe God is saying, wait.
Si ajabu Mungu anasema subiri.
Maybe God is saying, trust me.
Si ajabu Mungu anasema nitumainie mimi.
And you are going through a season of waiting.
Unapitia majira ambayo ni ya kungojea.
You are going through a season of trusting upon the Lord.
Na unapitia majira ambayo ni ya kumtumainia Mungu.
The fact remains
Ile la kweli linabaki
that God will fulfill every prayer that you have prayed to him.
Ya kwamba Mungu atatimiza kila ombi ambalo ulishawaiomba mbele zake.
It is not written in the Bible.
Haijaandikwa katika maandiko.
Other preachers say that there is no dustbin at heaven.
Wengine wanasema ya kwamba hakuna mahali ambapo ni jalala la kutupa maombi mbinguni.
But truly there is no dustbin.
Na ni ukweli hakuna hilo jalala.
Every prayer you make while you are at the feet of Jesus,
Kila ombi unaloliomba wakati unapokaa katika miguu yake Yesu,
he hears every prayer made.
yeye anasikia kila ombi ambalo limefanywa.
And at the accepted time,
Na kwa wakati ambao umekubalika, yeye anaenda kulitimiza.
he is going to fulfill. Martha and Mary,
Maria na Martha
they sent a message.
walituma ule ujumbe.
It was a prayer.
Lilikuwa ni ombi.
And Jesus heard it.
Na Yesu akasikia.
Though it delayed for 4 days.
Ijapokuwa lilikawia kwa siku 4.
But the Bible says that Jesus entered into that house, into Bethany.
Na basi maandiko yanasema akaingia katika ule mji wa Bethania.
And so Lazarus was called by his name.
Na basi Lazaro aliitwa kwa jina lake.
When time comes, God will call you. He will call you.
Wakati utakapowadia Mungu atakuita.
Because he knows you by your name.
Kwa sababu anakujua na majina yako.
He calls you by your name.
Atakuita kwa jina lako.
And he calls Lazarus, Lazarus.
Na anamuita Lazaro, Lazaro.
Called him.
Akamuita.
And the voice of Jesus
Na ile sauti ambayo ni ya Yesu ikashinda kifo.
defeated death. And Lazarus came out of the tomb.
Na basi Lazaro akawa kutokea pale kaburini.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The body that was stinking,
Ule mwili ambao ulikuwa unanuka,
the stinking was no more.
kule kunuka hakukukua tena.
The body that was decomposing,
Mwili ambao tayari ulikuwa umeshaoza, kule kuoza hakukuwepo tena.
decomposing was no more. And Lazarus rose, resurrected from the dead.
Na yule Lazaro akainuka tena, akafufuka kutoka kwa wafu.
And it was a proof to everybody.
Na ikawa ni hakikisho kwa kila mmoja.
It was a proof to every skeptic.
Ikakuwa ni hakikisho kwa kila mmoja.
Them who do not believe
Wa wale ambao wote hawakuwa wanaamini
that Jesus Christ is the resurrection and he is life.
ya kwamba Yesu Kristo ndio ule ufufuo na uzima.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is the resurrection and he is the life.
Yeye ni ufufuo na yeye ndio ule uzima.
I believe that there are many things that died in your life.
Naamini ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekufa katika maisha yako.
Others you did not know whether they were dead.
Mengine haukujua hata kama yalikuwa yamekufa.
But God in his sacred places,
Lakini Mungu katika mahali pake pasiri
he brought that which was dead to life.
akaleta kile ambacho kilikuwa kimekufa katika uzima.
That is why the Bible says that he came so that he may give life
Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba alikuja na ili akapeane uzima,
and give it in abundance.
na akapeane ule uzima kwa wingi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can worship the Lord.
Tunaweza tukamwabudu Bwana.
We can give thanks to the Lord.
Tunaweza tukamshukuru Bwana
Because there are many things that have resurrected in our lives.
kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamepata ufufuo ndani ya maisha yetu.
Nothing is dead.
Hakuna chochote ambacho kimekufa.
He says that I am not of the dead,
Yeye anasema mimi si miongoni mwa wale ambao ni wafu, lakini mimi ni Mungu wa walio hai.
but I am of the living. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is why he dwells within us.
Na ndiposa yeye anakaa ndani yetu, kwa sababu hakuna kifo ndani yetu.
Because there is no death in us. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can wait upon God.
Tunaweza tukamngojea Mungu.
We can put our trust upon him.
Tunaweza tukaweka matumaini yetu kwake yeye.
We can continue praying without ceasing, as the Bible says.
Tunaweza endelea kuomba bila kukoma vile maandiko yanavyosema.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we pray, our prayers are answered or not.
Wakati tunapoomba maombi yetu yajibiwe ama hapana,
Let us keep on trusting.
wacha tuendelee na kumtumainia.
Let us keep on waiting upon the Lord.
Wacha tuendelee na kumngojea Bwana.
Bible says that them that wait upon the Lord,
Maandiko yanasema ya kwamba wote wamngojao Bwana
that he is going to renew their strength,
atafanya upya nguvu zao,
and they are going to soar up with wings like eagles.
na wataenda kupaa juu na mabawa kama tai,
They shall run and not be weary.
watakimbia na hawatachoka,
They shall walk and not faint.
watatembea na hawatazimia.
Wait upon God.
Mungojee Bwana, weka matumaini yako kwake Yesu.
Put your trust in Jesus. Others trusted in chariot and in horses.
Wengine waliyatumainia magari na farasi,
But them that are called by the name of the Lord,
lakini wale wote walioitwa kwa jina lake Bwana
they always put their trust in Jesus.
kila mara huweka matumaini yao kwake Yesu.
And I hear amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can stand on our feet.
Basi tunaweza tukasimama kwa miguu yetu.
And I know maybe you are living a life of complaint.
Na basi ninajua huenda ukawa unaishi katika maisha ya kulalamika.
Maybe because of what you are going through, your heart is filled with doubt.
Na vile kwa yale mambo ambayo unayapitia moyo wako umejawa na shaka nyingi.
And sometimes you see as if God is not with you.
Na kwa mara unaona ya kwamba kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe.
Maybe you feel there is no presence.
Na pia unahisi ya kwamba hauna uwepo.
But I have come to assure you
Lakini nimekuja kukuhakikishia ya kwamba Mungu ameyasikia maombi yako.
that God have heard your prayer. Keep on communicating with him.
Endelea kusema na yeye.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because he is a faithful God.
Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
And in the accepted time,
Na kwa wakati ambao umekubalika,
he is going to fulfill that which you have prayed for a long time.
yeye ataenda kuyatimiza yale ambayo umeomba kwa muda mrefu.
Just wait.
Wewe ngojea.
Just tarry in his presence.
Wewe kaa pale na kudumu katika uwepo wake.
Tarry under his feet.
Wewe kaa pale miguuni pake.
Because that is where your source is.
Kwa maana mahali pale hapo ndipo pana chanzo cha maisha yako.
Amen.
Amen.
We can go before God
Tunaweza tukaenda mbele zake Bwana.
and you can tell God, I have heard your word.
Ukamwambie Bwana, nimesikia neno lako.
And you have said to me that I may wait.
Na umesema nami ya kwamba nikapate kusubiri.
Though you may delay,
Ijapokuwa huenda ikakawia,
you have said to me that I may wait.
umesema nami ya kwamba nikaweze kusubiri.
I may keep on trusting in you
Na wakati ninapoendelea kukutumainia,
because you have heard my prayer.
kwa sababu umeyasikia maombi yangu, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Open up your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako na uanze kuomba.
Oh Lord, I thank you.
Bwana, nakushukuru
I bless you because of your faithfulness.
na kubariki kwa sababu ya uaminifu wako.
A man will remain a liar,
Mwanadamu atabaki kuwa muongo,
but you, God, will remain faithful.
lakini Bwana utabaki kuwa Mungu mwaminifu.
You are faithful to us because whatever you have prayed unto you,
Wewe ni mwaminifu kwetu. Kwa maana chochote tumeomba kwako wewe Bwana,
every prayer you have heard it.
Kila ombi Bwana umekwisha kulisikia,
And we are patiently waiting
na sisi tunangoja kwa subira juu yako wewe Bwana.
upon you. We are waiting for the accepted time,
Tunangojea kwa wakati ambao umekubalika na wewe,
for the fulfillment of the prayer that you have made before you.
kwa kutimizwa kwa yale maombi ambayo tumefanya mbele zako.
I thank you because of what you have done in our lives.
Na kushukuru kwa sababu ya kile umefanya katika maisha yetu.
There are prayers that we prayed unto you,
Maombi ambayo Bwana tuliomba kwako na ukajibu mara.
and you answered immediately. Lord, we thank you.
Baba, tunasema asante.
Oh, help us to continue waiting upon you
Oh, sasa tusaidie tukapate kuendelea kukungojea e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Father, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru na tunabariki jina lako.
Maybe you are there
Na si ajabu kwa miongoni mwetu
and you are saying, preacher,
na unasema mhubiri, hilo lilikuwa ni neno langu,
that was my word. Yes, I have prayed and there is a delay.
na ndiyo nimeomba na kumekuwa na kukawia.
I have prayed for many years.
Nimeomba kwa miaka mingi,
It is as if the Lord did not hear my prayer.
ni kana kwamba Mungu hakusikia maombi yangu.
I like to pray together with you
Ningependa tukapate kuomba kwa pamoja, kwa sababu nahitaji ya nguvu zaidi ya kuweza kumngojea Bwana,
because you need more strength to wait upon God, because He is the one who fulfills His will.
kwa sababu yeye ndiye huyatimiza mapenzi yake.
We cannot push him.
Hatuwezi tukamsukuma.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
But God is the one who fulfilled his will in us.
Lakini yeye ndiye anayetimiza mapenzi yake juu ya maisha yetu.
I would like to pray together with you.
Ningependa tukaombe pamoja na wewe.
Raise up your hand.
Inua mkono wako.
I'd like to pray together with you.
Ningependa tukapate kuomba kwa pamoja.
Heavenly Father, I thank you
Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru
because of these hands that are lifted.
kwa sababu ya mikono hii ambayo imeinuliwa.
They have doubted you.
Wamekuwa na shaka kwako, e Bwana.
They have complained.
Wamelalamika.
But I pray that you may give them strength once again.
Lakini ninaomba kwamba Bwana ukawape nguvu mara tena.
Strength to wait upon you.
Nguvu za kuweza kukungojea, e Bwana.
A remorseful heart to wait upon you.
Ya zile mioyo zao zikapate na kukungoja, e Bwana.
Because you have a good plan for their lives.
Kwa sababu unayo mipango mizuri na maisha yao.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I thank you and I bless you
Nakushukuru na ninakubariki kwa sababu unafanya jambo jipya.
because you are doing a new thing. This is the year of increase.
Huu ni mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kupanuliwa, ni mwaka wa kumuona Bwana.
It's the year of enlargement. It's the year to see Jesus. Even before the end of this year,
Hata kabla ya mwisho wa mwaka huu,
let your people have testimonies
wacha watu wako wakaweze kushuhudia
of what the Lord you have done in their lives.
kwa kile ambacho Bwana umefanya katika maisha yao.
Just there is a delay.
Ndiyo Bwana, kumekuwa na kukawia,
But you entered into Bethany
lakini Bwana ulipoingia katika mji wa Bethani
and you resurrected Lazarus.
na ukapata kumfufua Lazaro,
And you said that I am the resurrection and I am the life.
ukasema kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Thank you because our prayers
Asante kwa sababu maombi yetu yamekuwa ya kutimizwa.
are fulfilled. Our prayers are going to be fulfilled in the name of Jesus.
Maombi yetu yanaenda kutimizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Father, we thank you and also we bless you in Jesus' mighty name.
Baba, tunakushukuru na pia tunakubariki kwa jina kuu la Yesu Kristo.
We do pray and believe.
Tumeomba na hata tukaamini.
Amen. We can say amen.
Amen.
We can clap our hands to Jesus.
Amen. Tunaweza tukampigia makofi Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Maybe you are there and you are not saved.
Uko mahali pale na hujaokoka.
This is the day of your salvation.
Hii ndiyo siku ya wokovu wako.
Bible says that when you hear the word,
Maandiko yanasema unapoisikia neno,
when you hear the message of the cross,
wakati unapolisikia ama unaposikia ujumbe wa msalaba, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
do not harden your heart. This is the day of your salvation.
Hii ndiyo siku ya wokovu wako, na Yesu anakupenda na upendo ambao usio na kikomo.
And Jesus loves you with the endless love. Just lift up your hand. I would like to pray together with you
Inua tu mkono wako, ningependa tukaombe pamoja
before I wind up this sermon.
kabla ya kutamatisha ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Father, I thank you and I bless you because of the listeners.
Baba, ninakushukuru na ninakubariki kwa sababu ya wale ambao ni wasikizaji wa neno.
I pray, Lord, as their heart cries out
Ninaomba e Bwana, na wakati mioyo yao inapolia kwa wokovu, ulikuja kuokoa, ulikuja kutafuta na kuokoa waliopotea, na kunena Bwana na uokovu juu ya maisha yao.
for salvation, you came to save. You came to seek and to save the lost. I pray for salvation upon their lives. Forgive their sins.
Wasamehe dhambi zao,
Cleanse them and sanctify them
waoshe Bwana na ukawatakase Bwana
with the precious blood of Jesus.
kwa damu ambayo ni ya dhamana ya Yesu Kristo,
The blood that had no blemish or spot in it,
damu ambayo haina doa wala mawaa, ikapate kusafisha maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
to cleanse their lives in the name of Jesus. Let their names be written in the book of life
Wacha majina yao yakaandikwe katika kitabu cha uzima kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Father, I thank you and I bless you because of salvation.
Baba, ninakushukuru na ninakubariki sababu ya wokovu kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name, we do pray and believe.
Nimeomba na hata nikaamini.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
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 Ningetaka ushike hiyo sadaka yako na ili nipate kukuombea. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, asanti kwa sababu ya sadaka ambayo iko mikononi mwetu. Asanti kwa sababu Bwana tumekuja na ili kukuambia ni asante. It's just a small portion, lakini ni kukuambia ni asante kwa sababu ya yale ambayo umetenda katika maisha yetu. Naomba ya kuwa Bwana ukapate kutuinua kiwango, Apate kukumbuka familia zetu, kazi zetu, kazi za mikono yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba ya kuwa hii sadaka ikaongee kwa niaba yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya tithe ambao watu wako wamekuja kulipa siku ya leo. Naomba Bwana ukaendelee Bwana kuwabariki na hata kuwainua kiwango katika jina kuu la Yesu Kristo. Uinuliwe na hata uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Mungu ambaye anayeishi katika jina kuu la Yesu Kristo. Ndiposa tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tuendelee kutoa matoleo yetu wakati ambapo napoalika kwaya na ili waje wamsifu Bwana kwa wimbo. Bwana awabariki sana. God bless you so much.
Amen.
Amen. Karibuni kwaya. Baada ya kwaya tutasikia matangazo, alafu yule ambaye atatuletea matangazo atatamatisha ibada ya siku ya leo. God bless you so much. Amen.
Ingieni uzima ni wa milele.
Yote mmekwisha andaliwa,
Kwa sababu nilikuja kwenyu na njaa,
mkanipa chakula milele.
Ingieni uzima ni wa milele.
Yote mmekwisha andaliwa,
Kwa sababu nilikuja kwenyu na njaa,
mkanipa chakula milele.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.
Bwana Yesu watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.
Bwana Yesu atarudi duniani
Kuchukua mbuzi na kondoo
na ujira mkononi mwa kiume.
Kumlipa mtu kazi yake.
Bwana Yesu atarudi duniani
Kuchagua mbuzi na kondoo
na ujira mkononi mwa kiume.
Kumlipa mtu kazi yake.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea. Oi, oi, kama tungejua.
Walakini hayo yote ni ya bure,
Kwa sababu siku zimekwisha.
Siku hiyo wenye dhambi watalia,
Oi, oi, kama tungejua.
Walakini hayo yote ni ya bure,
Kwa sababu siku zimekwisha.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.
Wateule watauliza hivi,
Siku gani Bwana nilikuona na njaa, nami nikaja Bwana nikakulisha?
Bwana Yesu atawaambia hivi,
Kwa kadiri jema mlimtendea mmoja wa wale wangu, mmeshanitendea.